Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Kama nilivyokuambia, tutaendelea kipindi chetu cha je, changamoto ya kutokupata mtoto katika ndoa, je, ni mwisho wa ndoa? Basi nilikuahidi kwamba tutakuwa na mwendelezo wa kipindi hiki, na leo tunaye mgeni mwingine mwenye ushuhuda ambao ni moto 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 kabisa. Lengo la ushuhuda huu ni nini? Najua yuko mtu mmoja ambaye anatuangalia mahali hapa, yamkini ameolewa katika ndoa yake, ana miaka 3, 4, 5, 10, 20 hajapata mtoto. Nataka nikuambie, Mungu aliye baba yetu, Mungu aliyetuumba, Mungu anayetujua, anaye mtoto wako. Anaweza kukufanya ukafurahi. Anaweza kujibu maombi yako pale unaposimama na kumtazama yeye na kumtegemea yeye. Yeye anasema ni Mungu wa yale yasiyowezekana. Katika kipindi kilichopita, niliwaahidi watu kwamba tutakuwa na mgeni, na mgeni mwenyewe ndo wewe umefika. Hebu jitambulishe.
Asante sana mama. Bwana Yesu asifiwe watazamaji. Kwa jina naitwa Tulimumi Lucas Mwamunyange. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Niko mbele yenu leo hapa kumwambia mwanamke mmoja kwamba Yesu anaweza. Asante sana mama.
Wow. Karibu sana Tuli, na nataka umwambie mama mmoja ambaye ameolewa kwenye ndoa. Labda nikuulize kwanza, wewe mwenyewe ulipoolewa, tarajio lako lilikuwa ni nini?
Asante mama. Kila mwanandoa anayeolewa, hata mimi nilipoolewa, nilikuwa tarajio langu nikiingia kwenye ndoa nipate watoto. Kwa hiyo mimi, mume wangu, jamii inayotuzunguka, wote tulikuwa kwamba tunajua tumeshafunga ndoa takatifu, basi tunasubiri zawadi ya Mungu ambayo ni watoto.
Ni kweli Tuli, kwamba ulitarajia kupata mtoto? Hiyo ni tabia au ni matarajio ya kila mwanandoa. Japo tukiangalia lengo la ndoa, of course sio watoto. Nafikiri neno la Mungu linatuambia kabisa kwamba Mungu anasema si vyema huyu mtu awe peke yake, atampa msaidizi wa kufanana naye. Lakini sisi kibinadamu tunafika hatua tukaona kwamba watoto ndo kila kitu. Watoto wasipokuwepo basi ndoa inaweza isiwepo. Kuna watu wengine sana ndoa zimevunjika kwa sababu kulikuwa hakuna watoto. Lakini ni ile kwamba wanasahau tu kwamba mtoa watoto ndiye aliyesema pia kwamba anachukia kuachana. Kwa hiyo ina maana basi mtu ukiolewa, ukipata watoto unamshukuru Mungu, usipowapata pia unamshukuru Mungu. Japo sio rahisi, lakini ndio maana sasa tushukuru kwa kila jambo. Na lakini kwa sababu yeye ndio mtoaji, anaweza kutoa anapoona unagonga, kama alivyosema ombeni bila kukoma, bisheni na nyinyi mtafunguliwa, tafute nanyi mtaona. Kwa hiyo ina maana ile hali ya kutafuta, ile hali ya maana ni kama mzazi, mtoto yote ambaye anafika hatua ambayo ana kitu anachomwomba mzazi wake na akang'ang'ana kuomba kila siku kila siku, lazima huyo mzazi atamtafutia.
Amina.
Hata kama hakuwa na mpango wa kumpatia. Kwa sababu ya nini?
Amina.
Jinsi ambavyo anasema, kwa sababu ndivyo amesema katika Mathayo, ile Mathayo 7:7 kwamba ombeni bila kukoma, bisha nawe utafunguliwa, tafuta na wewe Kwa hiyo ina maana anatuonesha kwamba usikome, yani usichoke.
Kukoma. Utafunguliwa, utaona. Amina.
Kama hujakipata unachokitaka, yeye anaweza kukupatia. Kwa hiyo usigonge, usichoke kugonga, usichoke kuomba, usichoke kutafuta.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba hata kuna yule mtu ambaye anatuangalia hapa, lakini anasema miaka imeenda, umri umeenda, mbona mimi sijapata?
Amina.
Lakini naamini kabisa kwamba kama akiweka macho yake kwa Mungu na kuweka tumaini lake na tegemeo lake kwa Mungu, kuna siku atapata.
Amina. Amina. Amina.
Hebu nisimulie mwenzangu, safari hii ilikuwa ya muda gani?
Amina mama. Yangu ilikuwa ni ya miaka 10.
Wa
10 mama, ndani ya ndoa bila mtoto.
10. Wow.
Haikuwa rahisi, ila ni mkono wa Bwana ndio ulitusaidia.
Haya, naweza nikaelewa. Amina.
Ilinisaidia sana kwa sababu mimi nilikuwa nimeokoka. Sababu nilikuwa namtumaini Bwana. Nilikuwa naangalia msalaba. Na nikawa nasoma neno.
Na baba yetu mtume alikuwa anatuambia kama unapitia kwenye changamoto, tafuta neno la kusimama nalo. Nilisimama na Kutoka 23 kwamba hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba. Nikasema na mimi Tuli sio tasa na wala mimba yangu haitaharibika. Kwa hiyo mwaka wa kwanza ukapita, wa pili ukapita. Mama, mpaka umefika wa nne, familia zote zikawa zinasema kuna nini? Lakini nikamshukuru Mungu, upande wa mume wangu wakawa hawanisumbui. Lakini upande wa kwetu wakawa wanasema unajua huyu Tuli alikuwa anafanya kazi ya hostess, kwa hiyo kama hataki kunenepa, kwa hiyo kute hataki kupata mtoto. Mama, kama mwanandoa, hakuna ambaye mwanandoa hataki mtoto. Ukisikia kitu kama hicho kidogo unakuwa uelewe, unasema ni kinasumbua, unasema kweli mimi sitaki mtoto kabisa mama yangu.
Kinasumbua. Nisingekuwa sitaki mtoto nisingeolewa.
Kwa hiyo kikanifanya nizidi kuingia magotini. Mama, nilikuwa nafunga mpaka siku 40. Mama, nilikuwa nafunga tatu kavu. Mama, nilikuwa nafunga mpaka nilibakia kama moja. Dada yangu alikutana na mimi akaniambia, Tuli, mbona nakuona kama unataka kufa? Nikamwambia hapana, namtafuta Bwana.
Namtafuta Mungu.
Naye Bwana nagonga kabisa mama, mpaka Bwana wangu atanijibu.
Nagonga kwenye mlango wa mbingu.
Sikuacha mama. Niliendelea kufunga, niliendelea kuomba. Mungu anajibu mama. Mungu anasikia.
Yaani huwa anasikia sana.
Anasikia kabisa.
Alafu na kunijua kuna kitu ambacho watu hawajakijua kwamba katika ile hali ya kumtafuta Mungu ndo njia mojawapo ya mapenzi.
Ndiyo mama. Kabisa.
Kwa hiyo anapoona ukimtafuta ndio maana akasema, ndio maana anasema, yani unajua Mungu ana ile tabia kama ile ya kitoto, watoto wanajifichaga.
Kabisa. Kabisa.
Anajificha alafu anamwambia nitafute. Nitafute.
Kabisa.
Yaani anaenda anakimbia anasema usiniangalie, anaenda anajificha.
Ni kweli.
Alafu anakwambia nitafute.
Kabisa.
Kama kama mchezo wako ndio naona Mungu anakapenda kwa mchezo.
Ndiyo.
Kwamba anataka sasa ukimtafuta mnakutana alafu mnafurahiana.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu unaweza kuniambia hata wewe mwenyewe. Baada ya maombi uliokuwa unayaomba kabla hujapata mtoto na sasa hivi ni sawa?
Si sawa mama.
Umerelax.
Kabisa, kwa sababu yale mama nilikuwa naamka usiku wa manane na nimefunga naomba. Lakini sasa hivi unajikuta maombi yako yamebadilika, ni ya shukrani. Kwa hiyo saa nyingine unajua, kidogo tunaamka unamshukuru Mungu hapa unalala.
Ya kidogo tu. Hata saa ingine unasahau.
Kabisa mama.
Kwa sababu umeshapata unachokuwa unakitaka.
Ni kweli, lakini kipindi kile nilimtafuta kweli mama Mungu. Nilikuwa silali. Yaani mimi kitanda kwangu ilikuwa ni nakitandika tu. Mimi niling'ang'ana na mbingu mama. Yaani nilitafuta kabisa, wanaita zile nini mati ndogo, nikawa nalala hapo chini.
Sasa nataka nimwambie mtu anayeniangalia hapo kwamba inawezekana Mungu ana kiu na wewe, ana usongo na wewe.
Naongea na Mungu.
Sasa amejificha ili umtafute kama alivyomtafuta tu. Sura anakuambia sasa amerelax, afanye tena, aombi tena. Sasa analala kwenye kitanda chake kama kawaida, wakati mwanzo alikuwa analala kwenye mati. Sasa nawe pia inatufundisha kitu hapo kwamba kumbe saa nyingine Mungu anapokutaka anafinya mahali fulani. Anajificha mahali fulani ili umtafute. Nalo ile nalo ni jambo lingine, hilo ni somo lingine, lakini nafurahi kwamba baada ya kung'ang'ana funga tatu kavu,
Ndiyo mama. Nikafunga tatu mama, funga 40 mama. Ni siku ya siku nikaenda kusanyiko.
siku ya siku,
Bado nimefunga mama.
ndio
Na unajua kusanyiko tukifika kule vyakula kama vyote vitamu sana, lakini vinanukia sana, lakini kaambia Mungu nimekuja na lile moja tu.
vinanukia.
Mungu naomba unijibu. Mungu naomba ile zawadi. Basi nikiwa nimefunga kwenye kusanyiko, alafu yani nilikuwa nimeona kwamba yani ilikuwa ni la kwangu. Kwa sababu kanisani kwetu tunajua tuna hii TV yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyotoka siku ile wakawa wanasema tunaanza kufanya matangazo kwa ajili ya kusanyiko. Wakanichukua na mimi.
Wow.
Nikabeba lile bango kabisa. Nikasema jamani usikose 2020, na mimi nitakuwepo.
Na mimi nitakuwepo.
Kumbe ilikuwa ni kusanyiko langu.
Wow.
Nikaenda Kibaha mama. Tumefika Kibaha siku ya kwanza, ya pili tulikuwa kwenye maombi kule. Sasa siku hiyo baba akawa amesema kwamba leo tutakuwa na vipindi vya asubuhi, mchana tutakuwa na vipindi mpaka jioni. Kwa hiyo nikawa nimeenda bwenini nimejipumzisha. Nikiwa nimefunga mama, nimelala mchana. Baada ya kulala nikaota mtumishi wa Bwana anasema hapana, huyu Tuli nataka kumfanyia operation. Nilikuwa niko kwenye kamati ya mapokezi. Kwa hiyo tulikuwa tunawachukua watumishi wanapoishi tunawapeleka kwenye ukumbi. Akasema hapana, Tuli namfanyia Operation. Kweli anamwambia mke wake mtumishi Masenya, ni ndoto nimelala tena mchana mama, mchana
Ndoto hiyo sasa kwenye wakati umelala. Mm. Kwa hiyo kumbe ile mapumziko ya mchana ni mazuri ya.
sana mama. Yaani yale mapumziko mchana mama, tafakari.
Eh.
Tuache ile habari kwamba tuko kusanyika mapumziko ya mchana unazunguka kule pressures, hapana. Yaani baada ya pale rafiki yangu anakuja kuniamsha, tuliamka, muda umefika wa kipindi.
Mm.
Basi nikaamka nikajiandaa, nikaingia kwenye ukumbi. Mama, tumeingia tu kwenye ukumbi, mtumishi Masenya akasema, yaani kabla sijahubiri kuna mwanamke anataka mtoto hapa.
Wow, connection.
Mama, nilikuwa ni wa kwanza. Yaani na hao wa Trinity wakanizumu mimi sasa. Yaani nikasema baadaye nilivyokujaga kuona ndo nikaona kweli ilikuwa ni ya kwangu.
Eh.
Yaani nilijikuta ni
Kwanza Mungu ile mapumziko akakupeleka kwenye ulimwengu wa roho.
ndio mama. Amina mama.
Ukaoneshwa mtoto wa Mungu akifanyia operation.
Ndio. Kabisa.
Inakuja ukumbini, kipenga kinalia.
Kabisa. Kabisa.
Inakuwa kwenye reel.
Kabisa mama. Ikatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama sasa.
Alafu pale ikatoka.
Yaani ilitoka moja kwa moja.
Ehe, leta utamu.
Nikaenda pale mbele mama, nilijisikia tu nanena kwa lugha pale mbele. Mtumishi Masenya anaomba, anasema taja jina la mtoto, taja kila kitu, taja hapo mbele.
Wow.
Basi mama, tukamaliza. Tukamaliza kusanyiko, tukarudi. Mimi nikawa kama nimesahau fulani.
Mm.
Ile nikawa tunaendelea na maombi yangu.
Mm.
Basi tulivyorudi tumekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa siku hiyo mama nikaumwa sana. Yaani niliumwa. Nikamwambia mume wangu nipeleke hospitali, naumwa. At that time nilikuwa nimepoteza mama. Mama alikuwa amekufa.
Mm. Mm.
Kwa nilikuwa na uchungu sana. Alafu mimi nilikuwa nampenda sana mama yangu. Mimi ni mtoto wa mwisho.
Mm. Oh.
Kwa nilikuwa yani niko katika sad time sana.
Mm.
Yaani naumwa, yani nilikuwa najifeel lonely sana.
Kwa hiyo kahisi ni ile hali ya mama kuondoka, ule upweke, ule uchungu ndo nao kuumiza.
Sana. Upweke na kila kitu. Kabisa. Kwa nilipofika tu hospitali naambia daktari labda acheki pressure, acheki hizo nini.
Mm.
Yaani huko ndani nahisi ndo kutakuwa kuna shida.
Mm.
Daktari kana la kwanza nashangaa daktari ananiuliza, mara mwisho siku zako ni lini? Yaani nikasema daktari naye anauliza nini?
Wakati mimi naumwa vingine.
Naumwa vingine kabisa kabisa, siumwi tumbo kwanza, mimi na uchungu hapa nilipo wa kumpoteza mama, alafu naumwa hivi, anauliza tena habari ya siku.
Siumwi tumbo, siumwi nini nasikia. Mm. Mm.
Akaniuliza hivyo, nikamwambia sizikumbuki. Basi dokta wakanipima, wakasema subiri.
Mm.
Tukasubiri pale na mume wangu. Dokta akarudi mama.
Mm.
Dokta amerudi anatuangalia. Sasa mimi mawazo yangu nikasema, Bwana Yesu, ni kwamba ndo nimeanza labda kuumwa ni moyo, ni kitu gani? Mbona kama dokta anatuangalia simuelewi.
Mm.
Dokta anatuambia hongera.
Ha?
Na anasema hongera katikati ya machungu anatuambia, ananiambia hongera, unaenda kuwa mama.
Katikati ya machungu hongera. Wah.
Mama, nilianguka chini.
Kwa kweli.
Yaani nimekuja kuamka ndo namuona mume wangu yuko pembeni, niko hapo kitandani. Yaani nimewekwa mapumziko. Naamka namuona mume wangu kama yani macho yanamlengalenga.
Mm. Kwa furaha ile.
Kwa furaha dokta anasema umeconceive.
Na ulikuwa na mimba mwezi mingapi hapo?
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Miwili.
Na hujitambui.
Sijitambui, sikuona dalili yoyote. Yaani sikuhisi chochote. Ni hiyo siku moja tu ambayo ndo niliumwa sana nikapelekwa hospitali. Kwa hiyo ya mama.
Na ukafikiri ni ile sababu ya kufiwa na mama.
Kumbe mimi nazika mama, kumbe tayari niko
Na Mungu aliona kwamba anamuondoa mama na kupa mwingine faraja nyingine.
yani kabisa. Na mimi matamanio yangu alikuwa ni mtoto wa kike.
Wow. Mm.
Na ni huyo nilipewa mama.
Mungu akakupa.
Akanipa huyo huyo.
Akamreplace mama.
Kabisa kabisa.
Huyo ndiye Mungu. Ndivyo anavyofanya maajabu yake.
Amina.
Sijui unaomba nini, lakini nataka nikwambie, usikae mbali. Yaani kuna utamu hapa unakuja. Ujue kwamba Mungu ukimuita, ukimuomba, anasikia. Mungu anajibu. Mm. Wow.
Mungu anajibu mama, Mungu anajibu.
Mm.
Yaani katikati ya machungu, katikati ambapo unasema sasa hapa itakuwaje?
Umekata tamaa.
Yaani umekata tamaa. Imagine mama, mwaka wa 10 huna mtoto, afu mama yako anaondoka. Si unaona jinsi gani ambavyo unavyoenda kuelekea kukata tamaa?
Yeah. Maana ndo mama ndo kukutia moyo. Mama ndo faraja yako.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Alafu leo ameondoka.
Ameondoka afu mimi nilikuwa ni wa mwisho. Si unajua watoto wa mwisho mama?
Wanavyojua kudeka.
Kabisa.
Wanavyojua kujidai.
Kabisa. Lakini kumbe Mungu anakupa furaha na kicheko kwa wakati wake.
Ndio maana nasema kwamba Mungu anatujua na anajua mahitaji yetu.
Kabisa. Kabisa.
Anajua akupe nini wakati gani.
Ni kweli mama.
Kwa hiyo akaona mama anaondoka, usibaki mpweke, nitakupa wa kucheza naye.
Ni kweli kabisa.
Wow.
Akanipa kabisa, ambayo ni tamanio langu mtoto wa kike. Kwa sababu sisi kwenye ndoa mama na mume wangu, ilifika mahali tukasema, tena ni mume wangu akasema kwamba tutastaafu maisha, lakini itabidi tuhame Tanzania. Kwa sababu ya nini? Hatuna watoto.
Oh.
Ulaya ndo kuna zile kambi za kulea watoto.
Kulea wazee.
Kwa wazee, yes, mkizeeka huku nani atatulea? Kwa ni kwamba imagine mpaka kwenye ndoa mume wangu alikuwa amejiandaa kwa hivyo
Oh. Maana miaka 10 ni kama amekata tamaa. Kwa anasema sasa mimi nianze kufikiria namna ya kwenda kuishi kwenye nyumba za wazee.
kabisa. Kabisa kabisa.
Oh, hapana.
Lakini Mungu alitushangaza mama. Mungu alitushangaza, akatupa mtoto mzuri, binti mrembo, na nikasema huyu mtoto mimi nimempata Kibaha kwenye ile gathering yetu na ataitwa Precious. Na ni kweli nikampa jina la Precious, na kwa kweli yuko hapo ana afya njema, ninamtukuza Mungu.
Wow. Wow.
Nataka nimwambie mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa mama, ambaye anahisi labda Mungu asikii, ambaye anahisi kwamba haiwezekani tena, mama, Mungu yupo. Yaani asiache kuomba. Na kuambia wewe mwanamke ambaye uko kwenye ndoa, usiache kuomba. Endelea kuomba. Kama unafunga, endelea kufunga. Mungu atakujibu, atakushangaza siku ambayo hautaitarajia.
Hebu labda nikurudishe nyuma kidogo.
Ndiyo mama.
Najua umetupeleka tu moja kwa moja kwenye mafanikio, lakini haujatuambia upande wa wakwe zako. Walikuwa wanalionaje hili jambo?
Ndiyo mama.
Kwa sababu umesema upande wa wazazi wako ndio, lakini je, wakwe zako wao walikuwaje?
Ndiyo. Upande wa wakwe, wakwe zangu walikuwa wako mkoani, sisi tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo ilifika mahali hawasemi kwetu, lakini kama mwana
Au ni vile hamufikiwi na yale maneno kwa sababu mko mbali?
hatufikiwi, ila nilikuwa tunasikia kwa mbali, yani kama mama mkwe alikuwa hapendi kuja kwetu kwa sababu hiyo, yani anajisikia vibaya kwa sababu mume wangu ni kijana wake wa kwanza.
Wow. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anategemea kwamba kijana wake wa kwanza ameoa atamletea wajukuu. Kwa hiyo kama mama naona hiyo ilikuwa inamuumiza. Kwa hiyo alikuwa hajawahi kuja kwangu.
Obvious.
Ila siku mama amesikia nimejifungua, yule mama ndo alikuwa wa kwanza kuja nyumbani pale.
Ndio ujue alikuwa na shauku kiasi gani.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana sasa pale ulipojifungua ndipo wale ambao walikuwa hawafungui midomo yao mbele yako wakajitokeza.
Ndiyo mama. Kabisa, kabisa mama. Kabisa mama.
Na wakaja sasa kwa shangwe kumshukuru Mungu.
Ndiyo. Kabisa.
Na wale ambao walikuwa wanasema ndio anajidai kuolewa, atayaona sijui nini nini.
Yaani kuna watu wengine
Maana unajua mama mkwe wazazi obvious wanakuwa na maombi ya kwamba Mungu afanye. Kwa hiyo akifanya wanafurahia.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Lakini wale walikuwa wanasema labda angeachika hazae, mimi ndiye ndo nije kuolewa.
Ndiyo. Yaani mama waliniogopa, wengine wakasema, tulisikia huyu ameokoka kwa Mwingira. Ina maana huko ni kuna hatari sana. Yaani yule amezaa miaka 10. Kweli? Mpaka wengine wakasema, yani waje nyumbani waniangalie, yamkini mtoto nimepewa. Kwa hiyo ni mtu walikuja, walivyoondoka ndo nikaja kusikia kwamba walikuja kuhakikisha unanyonyesha, usikute labda mtoto tu umepewa sio wako.
Kwani upeo mimba tumbo linafichwa?
Yaani hata lile tumbo wao hawakuelewa. Labda walikuwa wanahisi kwamba litakuwa tumbo, labda hatatokea mtoto. Sasa waliona tumbo mpaka mtoto ametokea, wakasema tukahakikishe kweli. Yaani walikuja kuhakikisha.
Matomaso. Wow.
Walikuja, yani mpaka wengine wakasema, kwa hili na sisi tutaokoka.
Ndio.
Tuli amezaa miaka 10 na sisi tutaokoka. Kweli huko kwa Mwingira huko aisee kunalipa.
Ya, nataka nikwambie wewe unayetutazama kwamba umesikia amekaa miaka 10. Inawezekana miaka mitatu tu, miaka mitatu umekata tamaa. Nataka nikwambie kwa Mungu hakuna miaka. Kwa Mungu anaweza kufanya. Kikubwa tu ni kwamba usitoe macho yako kwa Mungu, muangalie Mungu atakupa. Sijui haja yako ni nini. Haja yako ni nini mama unaniangalia au baba unaniangalia, kijana unaniangalia. Tunaposema huyu tunaongea kuhusu habari ya mtoto, lakini si tu mtoto wala si tu kwenye ndoa. Inawezekana kuna jambo lingine lolote ambalo unatamani Mungu akutendee. Nataka nikwambie Mungu anaishi na Mungu ana mambo, kila unachokitaka yeye anacho, kwa sababu yeye ndo ameumba vitu vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Kwa anaweza kukupa kile ambacho haujawahi kukipata. Na tumemsikia leo tu anakuambia miaka 10. Kiukweli ni kwamba tu unaona kama vile ni namba, lakini ukikaa kwenye ndoa ndo utajua kwamba ikoje. Na kama ninavyofahamu kwenye Jamii za Kiafrika unakuta mawifi wanakunyorodoa, wa mama wako wanakunyorodoa, au wanasema huyu binti alikuwa malaya, ametoa watoto wote, amewamaliza. Matusi ni mengi ya rejareja. Lakini nataka nikuambie tu kwamba wewe ambaye unaangalia hiki kipindi, Mungu anaweza. Weka macho yako kwa Mungu. Usiangalie mazingira yako. Muamini Mungu ambaye anaweza kufanya kitu ambacho hata wewe mwenyewe utashangaa. Tumemsikia tu anasema siku alivyoambiwa na madaktari. Yeye alikuwa anaona anaumwa kwa sababu ya mama yake amefariki. Kwa hiyo akahisi ni yale machungu ya mama. Kwa hiyo alipopewa taarifa kwamba yeye ni mjamzito, alianguka chini, alizimia. Just imagine. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu Mungu anataka kufanya ambavyo wewe mwenyewe utashangaa, hautaamini. Kwa sababu ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama nilivyokuambia kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu anafanya. Tumemsikia Tuli hapa na sasa tumeona amepata mtoto na amesahau taabu yake. Hebu niambie sasa hivi mpenzi wako anajisikiaje? Ile alikuwa anasema mtaenda kuishi Marekani kwa sababu ya kulelewa na watoto, yani kwamba hakuna mtoto wa kuwalea, kwa mtaenda kuishi Marekani. Leo anasemaje?
Yaani leo mama anamtukuza Mungu. Leo mama mume wangu, yani alikuwa akitoka kazini lazima aende akanywe pombe kwa sababu wanasema nini? Hao wenzetu ambao hawakuokoka, apunguze mawazo. Lakini sasa hivi akitoka kazini yuko nyumbani, anacheza na mtoto wake, anamfurahia mtoto wake.
Aha.
Yaani ameshasahau kama tulikaa miaka 10. Na sisi wote pale nyumbani tumesahau. Tunaona kama tu tulioana mwaka jana, mwaka huu tumepata hivyo mtoto. Yaani nyumba yetu imekuwa na furaha.
Unaona?
Tuna amani. Yaani nimejikuta na raha mama ambayo siwezi kuisema. Yaani naisikia raha ambayo sijawahi kuisikia.
Kwa hiyo unaona kwamba ile kupata mtoto imemfanya hata baba akaacha ile kuchelewa nyumbani.
Kabisa.
Amekuja nyumbani kwa sababu leo anaona kuna mtu wa kucheza naye.
Kabisa mama. Yaani kabisa kuna mtu ambaye anaongea naye, kuna mtu ambaye anamuuliza maswali, kuna mtu ambaye anajadiliana naye vitu. Yaani kuna mtu ambaye anajua kwamba hata naenda kufanya kazi, yuko mtu nyumbani anafanya kwa ajili yake.
Kuna mtu ananitegemea.
Kabisa kabisa.
Unajua kuna watu wengine wanakuwa na hela, wakikosa wakula nazo wanazitafutia mtu.
Ni kweli.
Kwa hiyo anaona leo ana mtoto, atampeleka shule, atakula hela yake, atakula jasho lake.
Kabisa.
Lakini sio tu hivyo, anawekeza kwake. Kwa sababu anajua na yeye kama alivyokuwa anasema anataka mtu wa kumlea, lazima na yeye amlee ili na yeye amlee.
Kabisa. Kabisa mama.
Maana kuna watu wengine wanajisahau kwamba wanatakiwa yani anataka mtoto amlee wakati yeye hakumlea.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa tunaipata hapa kwamba lazima ulee na uje ulelewe.
Ni kweli.
Haujalea utakula jasho. Yaani utapotea.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Mungu wetu ni mzuri jamani.
Sana mama, sana. Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu anajibu. Cha msingi tusikate tamaa. Kwa Mungu inawezekana.
Yes.
Tafuta neno kama mwanamke, simama nalo. Sikiliza neno linasema nini. Usikubali kukata tamaa. Inawezekana.
Na unajua kwa wanawake, japo hili jambo ni kwamba nimeona mara nyingi sana kwenye swala la ndoa, swala la watoto limekubebwa sana wamama.
Sana, sana.
Lakini pia kwenye swala hili anaweza kawa mwenye shida sio tu mama peke yake.
Ni kweli, ni kweli.
Anaweza kawa labda ni mwanaume. Kwa hiyo ina maana pia jambo hili sio tu mama ndo aombe, wanandoa wote wakae kwenye maombi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Wanaondoa wote waombe, kwa sababu wanafikiriga sometimes kwamba wababa wao hawana shida. Lakini ile hali ya kuomba pamoja inasaidia pia kupata usaidizi. Lakini wamama mara nyingi sana ndio ambao wana hata wakitoa watu mbele kwenye mikutano utakuta wamama wanatokea.
Ndio mama. Ni wa mama, ni kweli.
Lakini unakuta baba hawatokeagi.
Kabisa, kabisa.
Wakati wao ndo wanaotakiwa wawe wa kwanza.
Ni kweli.
Lakini jinsi mafundisho yanavyoendelea, naona inawasaidia pia na wao wanafanya,
Ndio. Wanapona.
wanaanza kupona na kutambua kwamba kumbe swala hili la watoto linatuhusu sisi wote kama wanandoa.
Familia, ndio.
Kwamba tunapohitaji maombi basi tunahitaji wote.
Ni kweli.
Kwa sababu kila mmoja ana shauku ya kumpata mtoto. Kama ambavyo tulivyoona kwamba alipopatikana sasa Precious kwamba hakuwa tena sasa ni sio wa baba sio wa mama, wote ni wa mtoto wenu.
Ni kweli.
Kila mmoja anamfurahia.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo nataka nimwambie mwanandoa ambaye anatuangalia hapa kabisa inawezekana. Na tumeona kwamba baada ya kumpata mtoto mambo yamekuwa mazuri, kumekuwa na furaha, kumekuwa na kicheko, kumekuwa na ule muda amani, ule muda wa kwenda kunywa pombe umeisha kwa sababu ana kitu cha kumkeep busy.
Sana. Ndio. Amani. Umeisha. Kabisa mama.
Na nafikiri kama hajaokoka basi najua ataokoka muda sio mrefu.
Kabisa. Kabisa, very soon mama ataokoka.
Jinsi anavyozidi kumuona mtoto wake anakua, kuna siku atamuuliza baba, kwa nini unataka kunywa pombe, kwa nini uende kanisani?
Ndio. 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 Ndio.
Maana unajua sio watoto ni wazuri, pia wanakumbusha, na unajua they are very innocent kwa sababu kwamba yeye akikuuliza unasikia kitu kinakuchoma kwamba kwa nini baba uende kanisani?
Ni kweli. Kabisa. Ni kweli.
Sisi tunaenda kanisani, mbona uende kanisani?
Ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri na hilo litamfanya huyu atamvuta ili aweze kuja kwa Yesu.
Amina. Amina.
Unawaambiaje watu ambao wao wakishapata watoto? Unajua kuna watu ambao sijajua mapenzi yako na mpenzi wako sasa yanaendaje. Kuna watu wakishapata watoto mapenzi yanahamia kwa watoto. Kama alikuwa anampenda mume wake, kama hivi naona yeye alishafika mahali anakuwa na wewe ameshakuzoea. Ile mtoto alipokuja kamisha mapenzi kwake kwa mtoto, au na wewe umehamisha kwa mtoto, au ya ikoje?
Hapana, sisi tulikubaliana kwamba tumepata mtoto na mimi kama mama mwenyewe nikajituni inside kwamba lazima niendelee kumpenda mume wangu, kwa sababu mwisho wa siku mtoto atasoma, ataolewa, atakuwa na maisha yake. Tutabakia tena pale nyumbani ni wawili. Kwa hiyo lazima nafasi yangu bado iendelee kama mke, kama mama pale nyumbani. Nisihamishie mapenzi yote kwa pressure, although nampenda sana mwanangu na kila kitu, lakini lazima najitahidi kugawanya hiyo.
Nasema hivyo kwa sababu unakuta kuna wamama wengi wamama wakishapata watoto wanakuwa na muda mwingi sana na watoto.
Ni kweli kabisa.
Yaani hata yani anajisahau.
Ni kweli.
Unakuta muda mwingi mtoto, mtoto, anasahau yule aliyempa mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo nitaka tu pia hapa tuangalie kwamba kuna wanandoa wengi labda akishapata mtoto anafika hatua anaanza sasa kuona kumbe mimi shida yangu ilikuwa ni mtoto. Kwa hiyo anasahau kama huyu mtoto na yeye amekuja, na yeye atakuwa na maisha yake.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kuwekeza, yani anaanza kuweka mapenzi kwa mtoto, anaweza kawa ni baba, anaweza kawa ni mama.
Ni kweli.
Ambapo sasa hili nalo pia halijakaa sawa.
Kweli kabisa mama.